Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mdau wa HMG, karibu tuangazie biashara ya utumwa. Biashara ya utumwa ni biashara inayohusu watumwa, yaani watu wasio huru wakitazamwa kuwa mali ya binadamu wengine. Karibu katika historia ndani ya HMG. Uchumi wa Roma ya kale ulitegemea watumwa waliokamatwa na kusafirishwa kutoka pande zote za mazingira ya bahari ya Mediterania. Miliki za mahalifu wa Uislamu ziliendelea kutegemea watumwa. Wa Osmani walichukua watoto wa Kikristo hasa kutoka nchi za Balkani na kuwapeleka kama watumwa katika sehemu za kusini za miliki yao kama Misri, walipofanya kazi kama majeshi ama wanajeshi. Biashara ya Waarabu kuhusu watumwa ilidumu miaka 1300 na kupelekea mamilioni ya Waafrika hasa wanawake upande wa Asia. Mahitaji ya utumwa wa kimataifa tangu karne ya 15 yalisababisha kuongezeka kwa biashara ya watumwa hasa kutoka Afrika. Mamilioni walikamatwa na watawala wa miliki kwenye pwani za Afrika au Waarabu na kuuzwa kwa wafanyabiashara wazungu waliowapeleka Amerika walipohitajika kwa kazi kwenye mashamba makubwa ya miwa pamoja na pamba. Wareno na Wahispania waliunda utawala wao kule Amerika Kusini hasa katika karne ya 16. Walitafuta madini ya nchi hizo wakaanzisha mashamba makubwa, lakini wakaona ugumu wa kutumia Wahindi wekundu kama wafanyakazi. Watu hao waliishi miaka elfu kadhaa bila mawasiliano na watu wengine. Magonjwa yaliyokuwa kawaida Ulaya, Afrika na Asia, kwa sababu watu wa kule waliwahi kuambukizana tangu kwa karne nyingi, yaliua wenyeji wengi wakiishi pamoja na wazungu. Tena walowezi wazungu walikuwa katili mno. Wahindi wekundu waliofanywa watumwa wakafa kwa mamilioni ya watu. Hapo ndipo wazo jipya lilijitokeza. Lilikuwa ni wazo la kuchukua watumwa kutoka barani Afrika ili wakafanye kazi Amerika. Waliopendekeza wazo hili walisema Waafrika wana nguvu na afya kuliko wenyeji wa Amerika. Ndivyo ilivyotokea. Msingi wa maendeleo ya Ulaya uliwekwa kwa malighafi za Amerika zilizochimbwa na kulimwa na watu wa Afrika. Karne tatu biashara ya watumwa ilikuwa na kuongezeka kwenye pwani za Afrika. Katika karne ya 16 Wareno walikuwa mstari wa mbele katika biashara hii ya aibu. Halafu Waingereza wakashika nafasi ya kwanza kabisa, wakauza watumwa popote pale wanapojisikia wao. Makanisa makubwa yalinyamaza au kufumba macho mbele ya maovu hayo. Wakristo wa madhehebu madogo ya Kiprotestanti katika Uingereza kama Makweka au marafiki wa Methodisti, baadaye pia sehemu ya wafuasi wa makanisa makubwa, ndiyo ambao walianzisha ama kupinga utumwa hasa mwishoni mwa karne ya 18. Walifaulu kupata hukumu ya mahakama iliyosema si halali kuwa na watumwa nchini Uingereza, lakini bado utumwa uliendelea katika makoloni. Wakristo walimtumia mbunge Wilberforce pamoja na wahubiri kanisani kukaza kampeni kote nchini. Mnamo mwaka 1807 walifaulu kupata sheria bungeni iliyopiga marufuku biashara ya watumwa kwa Waingereza na katika makoloni ya Uingereza, lakini watumwa walikuwepo, walibaki hivi hivi. Waliendelea kudai matumizi ya meli za kijeshi za Uingereza dhidi ya biashara ya mataifa mengine kama vile Ufaransa, Wareno na Waarabu. Baada ya mapambano marefu walipata sheria iliyokuwa huru watumwa wote katika makoloni ya Uingereza, lakini bado nchi nyingine ziliendelea na utumwa wa ndani. Mkutano wa Vienna wa 1814 mpaka 1815 ulikuwa mapatano ya kwanza kimataifa yaliyolenga kukataza biashara ya watumwa kutoka barani Afrika. Mskoti David Livingstone mnamo mwaka 1813 mpaka 1873 ndiye aliyetumia nguvu zake zote kupeleleza habari za biashara ya utumwa na kuzipeleka Uingereza. Alikuwa misionari na daktari aliyezunguka nchi zote za kusini mwa Afrika hadi Ujiji, leo katika mkoa wa Kigoma kwenye ziwa Tanganyika. Akafa mnamo mwaka 1873, moyo wake ukazikwa Chitambo huko nchini Zambia. Alifaulu kuamsha watu wengi dhidi ya biashara ya watumwa. Hata hivyo, biashara hiyo haramu iliendelea kwa miaka kadhaa, hasa upande wa bara Hindi ambako wafanyabiashara Waislamu kama Tipu Tipu waliendelea kukamata watumwa na kuwapeleka pwani na Zanzibar kulikokuwa na soko la watumwa kubwa kuliko yote.
Afrika ya Mashariki ama East Africa, biashara ya watumwa iliendelea hata baada ya Waingereza kulazimisha Sultani wa Zanzibar kufunga soko la watumwa mjini mwake mnamo mwaka 1874. Biashara ilikomeshwa tu baada ya kuundwa kwa utawala wa kikoloni, lakini watu walishikwa kama watumwa mpaka mwanzoni mwa karne ya 20 serikali za kikoloni zilipofanya taratibu za kuwaweka huru watumwa. Kule nchini Marekani, suala hilo lilisababisha farakano la majimbo ya kusini na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hivyo vita vilitokea mnamo mwaka 1861 mpaka 1865. Majimbo ya kaskazini yalishindana kuwaweka huru watumwa. Kule nchini Brazili, utumwa uliendelea karibu mpaka mwisho wa karne ya 19. Katika kampeni hizo Wakristo ndio waliosukuma serikali zao na kuonyesha aibu kubwa ya mataifa ya Kikristo ya Ulaya kushiriki biashara ya watumwa katika karne zilizopita, karibu sawa na waliofanya Waarabu Waislamu. Ukoloni ulimaliza kwa kiasi kikubwa biashara hiyo Afrika, ingawa Mauritania ilifanya utumwa kuwa kosa la jinai mnamo mwaka 2007 tu. Tangu karne ya 20, utumwa na biashara ya watumwa zimepigwa marufuku katika mapatano ya kimataifa chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa. Lakini miaka ya hivi karibuni imeonekana biashara mpya inayotumia nafasi za usaili wa kisasa, hata kama duniani hakuna utumwa wa kisheria tena. Ni hasa wanawake na mabinti wanaouzwa kwa kazi haramu ya ukahaba kati ya nchi na nchi, takriban asilimia 53. Watumwa wamekadiriwa na ofisi za UM kuwa milioni 21 na kuzalisha takribani dola 32,000 kwa mwaka. Hiyo ni biashara ya utumwa ndani ya HMG kwa ufupi tu. Pinga utumwa, sema mimi sitaki kufungwa minyororo. Hii ni HMG Back to Africa Movement.